Hapa kwenye eneo hili, maana huu hapa mti huu ni mti ambao huu hapa mkola mnani mkungu ambao hapa kulikuwa hamna jambo la aina yoyote lile linaloendelea juu ya kuweza kusaidia wananchi. Kwa huu hapa huu unaoona hapa, huu ni mto huu unaopita kidole hapa nilikuwa nimechuchumaa.
Ndio.
Huu ni mto ambao unaonyesha kwamba hii ni njia ambayo inatoka huku inakatisha huku mishale inakoonyesha. Kwa hiyo hichi kisiki unachokiona ni kile pale cha pale mbele pale.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hapa nikaona sasa, kwa sababu mimi nalima upande wa huku mkono wa kulia na watu wanapita huku kwenye ile ngazi ya pale mbele unayoiona kwenda NMB benki. Kwa hiyo moja kwa moja ilinilazimu kwa sababu sawa. Mimi naitwa Haji Hassan, mtoto wa tatu Hassan kutoka Dodoma, Kongwa cha Mkoloma. Ni mtu wa kwanza kuweza kulifyeka hili pori mwaka 2019 baada ya kuona hapa watu wanaibiwa wakiwa wanatoka benki kwa ajili ya kuweza kuweka usalama, nikaona bora nifyeke niweke mazao madogo madogo kama haya. Na dakika ya mwisho niliona changamoto kubwa inayonikuta hapa mimi kwa huruma yangu ilikuwa ni hii hapa. Kulikuwa kuna mto mkubwa ambao ulikuwa unaonekana hauwezi kupita watu, mpaka hili daraja linaonekana wazi. Nimeliweka mwaka 2021 likafa, na nimetengeneza lingine mwaka 2022 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nimefanya jitihada za aina zote, kuweza kulirekebisha ili kuweza kutoa huduma ya benki pamoja na huduma ya hospitali, maana watu wanaopenda ni watu wanaopita ni watu wa hospitali pamoja na watu wa kwenda shuleni, yani wanafunzi naamaanisha.
Naona kuna wanafunzi, watu wa PCCB, benki, halmashauri yote wanapitaga hapa.
Na wanapita hapa.
Sasa na wakati wa mvua ilikuwa hali ikoje? Kabla hujafanya ukarabati.
Hapa wakati wa mvua, huu mtaro niliouchimba, huu mtaro ndo ulikuwa unaishia maji ya kutoka hapa kwenda mpaka kwenye ile ngazi kule kule huku mheshimiwa, kule kwenye ile ngazi kule kwenye lile siki. Ina maana hapa sasa maji yalikuwa yanajaa kutoka hapa mpaka kule. Kwa hiyo nikajitahidi nifanye ramani ya kuweza kujenga daraja la kutoka hapa la ngazi ya mabanzi ili kuweza kufika kwenye ngazi.
Hapa basi uliyapata wapi?
Naam. Mabanzi mimi nayanunua kwa sababu ya huruma, maana wanapita hapa wajawazito, wanafunzi pamoja na watu ambao wanaenda hospitali. Linanichanganya sana hili jambo ninapokuwa naona mzee anaenda benki pale kuchukua hela yake ya kula, alafu anashindwa kupita hapa kwa jambo hili dogo tu la kimto hichi hapa.
Sasa unaiambia nini serikali kutokana na juhudi zako ulizozionyesha?
Serikali kama kungekuwa kuna uwezekano ingenisaidia, maana kujitahidi nilikokuwa nimejitahidi inatosha sana. Nimelitoa karavati hili hapa hili kule ambapo kwanza mchango chochote kama tumejaliwa ili tuweze kuwezesha ujenzi wa karavati. Mnaona kwanza kidogo samani.
Kwa hiyo kama hivi na watoto wanapita ilikuwa hawezi
Wanapata tabu sana, inatakiwa ili karavati liwasaidie mheshimiwa ili kuweza kuwasaidia kupita. Ndio maana nimechimba bonge la tuta kwa sababu uwezo wa kununua simenti sina. Kwanza nilimradi tu nidhibiti ili ya maji yasisumbue wananchi kama hawa. Ilikuwa imekaa hapa na imejipanga na hii hapa. Hawa watu wa TARURA walikuwa wameizitoa kwa sababu zime expire. Sasa baada ya kuona watu wanazidi kuumia, nikaona haya mabanzi yanazidi kuisha kila siku, yanakauka, ni bora niweke karavati kama hii. Na ndo nikaona nitafute shilingi 50,000, nikawaita watu tukasukuma karavati moja iliyotoka pale imefika pale, na kwa sasa tunataka tuitoe hii tuiweke pale ili tuende kwa mheshimiwa mbunge, kama kuna uwezekano wa kutusaidia atusaidie tupate simenti, kokoto na mchanga basi.
Nondo hazitahitajika.
Nondo zitahitajika kwa sababu lazima hizi karavati mbili, kwa sababu hizi ni chakavu, afu hii ni njia ambayo wanapita raia tu wa kwenda hospitali pamoja na watu wa kijamii kwenye ofisi zao maalum. Kwa hiyo itatakiwa tupige kudu za hapa. Kwa hiyo tutatumia nondo kama 15 ambazo hazina hesabu sana, ila ni kama 15. Kutoka kule hebu kule sasa ni mbali ujue nilitoka karavati, ndio maana vijana wanang'ang'ania hata lile pale niwape hela nyingi nyingi kidogo, wanataka 20,000. Nilitoe kule kulileta hapa, lete karavati hili hapa ili kuweza kuzuia huu mtu. Limetoka kule huku
Kule tulipokuwa mbali ule mita kama 50.
kule tulipokuwa kwenye lile karavati mita kama 50. Hata hivyo lile pale wanataka niwape hela, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na lazima niwape hela ili niweze kwenda kuziba kwenye mfereji ule wa pili Kuweza kudhibiti maji ambayo huwa yanatanda hapa pote hapa kwa ajili watu wanashindwa kupita, na wanafunzi na wamama wajawazito na watu wanaenda hospitalini na nini. Kwa hiyo inanilazimu mimi niangalie ratiba maalum ya kuweza kujisaidia, kwa sababu mimi kieneo hichi najistiri napata chochote, lakini sasa watu wanaopita hapa inakuwaje?
Ripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani,